Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea katika Qur'ani kwamba uongofu watoka kwake yeye tu Allahu tabaraka wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akatuambia fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim dhalala innahum ittakhadhu shayatina awliyaa min duni llah wa yahsabuna annahum muhtadun. Mwenyezi Mungu atuambia katika aya hii fariqan hada, kuna kundi Mwenyezi Mungu ameliongoza, wa fariqan haqqa alaihim dhalala, na kuna kundi Mwenyezi Mungu hakuliongoza. Kwa hiyo anayeongoza watu ni nani? Ni Allah. Kuna watu Mungu amewajalia waongoke, kuna wengine hawakutiwa katika kuongoka, wao wameukosa uongofu. Kwa nini? Mwenyezi Mungu asema innahum, hao ambao hawakuongoka hao, sababu ya kutoongoka kwao, ittakhadhu shayatina awliyaa min dunillah, waliwafanya mashetani ndiyo vipenzi vyao wakamwacha Mungu. Wayahsabuna annahum muhtadun, kisha kila wakiketi wadhania kwamba wao wameongoka. Nyinyi mmemwacha Mungu, mumeshika vitu vyengine, kwa nini muone mumeongoka? Mwenyezi Mungu afafanua katika aya hii kwamba uongofu watoka kwake yeye tu. Hata mtumi pia Mwenyezi Mungu alimwambia si wewe utoe uongofu. Alipomwambia mtumi innaka la tahdi man ahbabta, wewe Mtumi Muhammad humuongozi umtakae, huwezi kumwongoza unayemtaka wewe. Walakinna Allaha yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu ndo ambaye humuongoza amtakae. Wa huwa a'lamu bilmuhtadin, na Mwenyezi Mungu ndo awajua zaidi wenye kuongoka kina nani. Wakati mwingine unaweza ukamsikia mtu yasema, mimi ningelikuwa katika zile zama za maswahaba, mimi ningelikuwa katika ule mbele mbele pale anayeshika bendera ya la ilaha illallah, kushika upanga. Wewe una uhakika ungekuwa hivyo? Mungu ndo ajua zaidi kwa nini amekuleta sasa, hakukuleta pale. Mtu utamsikia asema, mimi wallahi ningelikuwa tajiri, mimi kusingelikuwa na maskini, kusingelikuwa na shida katika madarasa. Wewe una habari? Mwenyezi Mungu angekupa utajiri, wajua ungekuwa wapi? Wa huwa a'lamu bilmuhtadin, Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi zaidi kina nani wa kuongoka. Hata wale mitume Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi. Mbona sikuwa mimi? Mbona hukuwa wewe? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi. Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata, Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi wa kila analolifanya. Ilipokuwa amwambia mtumi, si wewe utoae uongofu, nitoae uongofu ni mimi. Kisha akamwambia wa huwa a'lamu bilmuhtadin, na Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi zaidi kina nani wa kuongoka na kina nani ambao hawa uongofu si haki kwao kupata. Kwa hiyo sisi tukiupata tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amethibitisha sehemu tofauti tofauti kwamba yeye ndo atoa uongofu. Mwenyezi Mungu atuambia qul lillahi al-mashriqu wal-maghribu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, mashariki ni ya Mungu, magharibi ni ya Mungu, yeye ndiye mwenye kumwongoza anayemtaka. Mwenyezi Mungu ndo atoae uongofu. Siku watu wakiingia peponi, katika maneno watakaoyasema yalotajwa katika Qur'ani, watasema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Twamshukuru Mungu alotuongoza kwa hili, sisi tusingeongoka lau Mwenyezi Mungu hakutuchagua sisi tuwe katika wenye kuongoka. Mwenye kuongoza ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ameelezea mpaka moja ya dua ambazo zafaa ziombwe na waja wema. Wafaa waseme nini? Rabbana La tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, e Mola wetu usizipondoe nyoyo zetu baada ya kwamba ulitupa uongofu, tumeiona haki hini, kisha alafu tukaiata haki tukaenda upande mwingine. Ya Rabbi, usitujalie katika sampuli hizo. Na mifano ndugu zangu katika haya ni mengi ambayo yathibitisha kwamba uongofu hautoi yoyote, bali autoao ni nani? Ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana katika Qur'ani Mwenyezi Mungu akataja kisa cha Nabii Allahi Nuhu na mwanaye kuonesha kwamba uongofu hautolewi na mtu, hutolewa na Mungu. Mwenyezi Mungu ataja kisa cha Nabii Nuhu na mtoto wake baada ya kuamrishwa akatengeza jahazi na akaambiwa aingize kila kitu pale, vinavyobakia kando vitaangamia hiyo siku. Nabii Allahi Nuhu akatengeneza jahazi, kila kitu akaingiza, na wanawe wakaingia, ila mtoto mmoja hataki kuingia, yule kule kando. Nabii Allahi Nuhu akamnadia, wanada Nuhu ibnahu, akamnadia mwanawe, e mwanangu, njoo upande pamoja nasi tuondoke. Mtoto akamwangalia baba, akamwambia baba, la, mimi niko kwanza. Mwanangu, njoo twende, salama iko ndani ya hili jahazi leo. Mtoto amwambia babake, saawi ila jabalin yasimuni min almai, baba usijali kuhusu mimi, kuna lile jabali pale kubwa, nikipanda mpaka kule juu maji hayanifikii. Ninajua kweli kutakuwa na gharka, lakini kule juu maji hayafiki. Baba mwambia mwanangu, hakuna leo mambo ya kule maji hayafiki. La asima alyawma min amri llah, leo wanaopona ni walioko ndani ya jahazi, kilichoko nje kimekwisha. Mtoto ameshikilia bado hataki kupanda jahazi. Hapa sharti tuelewe, anayemuita mtoto ni nabii wa Mungu, nabii ambaye amekuja kuongoza watu, lakini mwanawe bado hajaongoka. Kwa nini? Kwa sababu yule nabii si anayeongoza, yeye ni mfikishaji tu. Mwenye kuongoza ni nani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo uongofu uko nyumbani kwao, babake ni mtume wa Mungu, lakini Mwenyezi Mungu hakuandika kwamba huyu waongoke. Hata kama babako ndo nabii, kama haikuandikwa hakuna kitu mtu atapata. Mtoto akataa kuingia ndani ya jahazi. Nabii Nuh akaona mtoto hanielewi, akamwelekea Mwenyezi Mungu, akamwambia Mwenyezi Mungu, inna ibni min ahli, ya Rabbi, mwanangu ni katika watu wangu, mbona haji hapa? Wewe umeniambia niingize ahlaka, jamaa zako, yule katika jamaa zangu, mbona haji? Mwenyezi Mungu akamnadia Nabii Nuhu akamwambia, innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu salih, huyu si katika jamaa zako, mwanao wa kumzaa tu kwenye uongofu, si mwanao, umemzaa wewe, lakini hakufuata barabara yako. Kwa hiyo ni mwanao wa kumzaa, si mwanao wa kuongoka. Mtoto wa nabii wa Mwenyezi Mungu akawa katika waloghariki, waliozamishwa, walioangamizwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa katika walopata ule uongofu utokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atoaye uongofu ni Allah. Mfano huo huo ndio ulioko katika daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihain, wanawake wawili ambao ni wake za mitumi wa Mungu, imra'ata nuhin wa imra'ata lut, mke wa Nabii Allahi Nuhu na mke wa Nabii Allahi Luti, na wao pia wakawa katika waloadhibiwa. Kwa nini? Kwa sababu uongofu watoka kwa Mungu, ingawa waume zao walikuwa manabii, lakini kwa kuwa si waume waongozao, aongozao ni Mungu, wake wakakosa uongofu, na ilhali waume zao ndo mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio ikawa ni uzuri kila mara tusiache kusema rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. E Mola, usitujalie tukapondoka baada ya kwamba ushatuongoza. Ya Rabbi, tubakishe hapa hapa katika hunu uongofu mpaka tufe.